Mimi nazungumza nikiwa na uchungu mwingi sana kuhusu Wakamba. Wakamba, mtashinda mkinunuliwa mpaka lini? Wakamba, kwani nyinyi hakuna Mkamba mwenye pesa mmoja akachangiwa akasimama? Lazima mujisimamishe nyote, mujulikane mumesimama ubunge.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa majina naitwa Tatu Mwangi, mkazi wa Changamwe, Hamisi Estate. Bwana Kalonzo Musyoka, hii ni mara yako ya kwanza kusimama kutaka urais. Bwana Kalonzo Musyoka, jambo la kwanza, mimi kama mimi nakuomba uwe mkakamavu, uwe mchangamfu, uwe ni mtu uko katikati ya watu wa kila aina na wa kila kabila, ili kwamba upate uzoefu wa watu wale kukuelewa kwamba wewe unaweza ukasimama na ukawa rais. Jambo la kwanza, unapokuja kwenye mikutano kama Changamwe, mimi niliona aibu sana. Watu kidogo sana walikuwa pale petrol station, na huku watu wanakuimba Kalonzo Kalonzo. Hii ni nini hiyo? Ukitaka kuja, tuma watu wako waje watie fora kila sehemu ambazo utakuwa wapitia, ili waweze kukushangilia, na kina mama wawe mbele wakikushangilia na vifijo. Hufundishwi siasa, uliamka siasani na mpaka sasa Bwana Kalonzo wewe ni mwanasiasa. Kwa hivyo nakuomba Bwana Kalonzo, pochi liwe wazi, tafuta wanaume wenye pesa. Kama juzi pale petrol station ungemwaga tu shilingi 10 10, wangekusifu wakenda wakanunua kahawa, lakini uliondoka empty na ukaenda. Kwa hivyo ifate siasa yako kama wale wenzako wanavyoifata, waeke wanawake mbele, wanawake watakusukuma gurudumu lako mpaka lifike tamati uitakayo. Na warudia jamaa zangu Wakamba, mimi ni Mkamba jamani, ni Mkamba kutoka Kitui, sehemu ya Kavisuni. Ukoo wangu ni Mbango, mwitu wa Moini. Mimi nazungumza nikiwa na uchungu mwingi sana kuhusu Wakamba. Wakamba, mtashinda mkinunuliwa mpaka lini? Wakamba, kwani nyinyi hakuna Mkamba mwenye pesa mmoja akachangiwa akasimama? Lazima mujisimamishe nyote, mujulikane mumesimama ubunge. Sasa kama mtajisimamisha nyote, tutaamrisha watu wawachape viboko kwenye mikutano yenu, mushike njia muende. Kwa hivyo tumechoka kununuliwa, tumechoka kununuliwa na watu tusiowajua, na watu ambao wanatufanya sisi akili zetu ni ndogo, na watu wanaendelea kuendelea na mambo yao. Mimi nawaomba kina mama Wakamba, muchangamke, muwe na furaha. Huyo ni mtoto wenu anasimama, muwe na shangwe na vigelegele, sio kujifanya ati mwampenda Kalonzo, kumbe vile muna njia zenu nyingi. Kanyeni Wakamba wale wenye tamaa, mwakanye kabisa kabisa. Na mimi siingilii mtu, wala sijasema nani anahonga Wakamba, wala mtu asifikirie mimi naingilia watu. Ino ni siasa, na siasa lazima izungumzwe, ukweli usimame. Watu wasishinde wakisema mama Tatu yuingilia. Mimi siingilii mtu jamani, mimi nazungumza siasa ambayo huenda ikawachangamsha Wakamba wakaelewa siasa ni nini. Wale Wakamba wanapenda kusafiri, kushika njia wakati wa kura, gari karibu 50 zatoka Changamwe wakipiga kura manyumbani. Halafu nyinyi Wakamba nyinyi mkirudi huku Changamwe mwaenda kwa CDF mkitaka usaidizi wa school fees. Nyinyi Wakamba kweli mna akili? Ni lazima CDF mukija kwa CDF muwe munahakikisha kura zenu munapiga Changamwe.
Wakamba mko karibu milioni 1 Changamwe, wakihesabiwa mko wengi sana. Kuna Kitui ndogo, kuna Makueni ndogo. Kwa nini Wakamba hamuko wengi? Na kila kukicha Mkamba yuwazaa kama kuku wa kimbete. Kwa hivyo nawaomba Wakamba muzidi kuwa na nguvu na moyo. Akipita nyote mtafurahika, mtakuwa ni sifa ya kwamba Mkamba amepita. Yule aliyekuwa kwanza katika Kenya, ambaye alisimamia Kenya nzima, alikuwa ni Mkamba. Mkamba ndiye alikuwa ameshikilia usukani wa Kenya katika military. Kwa nini Mkamba ashuke ikiwa wale wengine walienda na Mungu aliwapenda? Kwa nini Wakamba washuke hata muwe mumekuwa viatu mnakanyagwa watu wakipita? Kwa hivyo naomba Wakamba muchangamke na mufanye kampeni. Kama mtu amekupa pesa, kula. Pesa haikataliwi, lakini uelewe kwamba mkataa kwao ni mtumwa, na hakuna mwenye Changamwe, sote ni Wachangamwe. Mimi nilizaliwa Mombasa, nimekuzwa Mombasa, nimezeeka Mombasa. Mimi kampeni zangu zote, nikiona Wakamba wameanza upumbavu wao, kampeni zangu mimi huwa ziko kwa Waswahili, siwezi kuwaficha. Mkianza kujisimamisha, mimi siwezi kuwafuata nianguke. Mimi nenda kwa Waswahili, kwa sababu Waswahili ndio walionilea. Na kushindwa kwa Mkamba nasikia uchungu. Kwa nini nisikie uchungu? Kwa sababu ni jamaa zangu. Kwa nini mimi naenda kwa Waswahili? Wale ni walezi wangu, walinilea. Lakini nikuambie ukweli, lazima mufate mila na desturi vile inavyofuatwa. Mnaona Mjaluo, Mjaluo huwa ni wanashikamana. Mjaluo wako mbio na Mjaluo wao. Kwa nini nyinyi Wakamba mmekuwa kama mahindi ya ndodore yanawekwa sufuriani yakirukaruka? Kwa hivyo nawaomba Wakamba mujaribu kuwa na subira. Pesa haziishi, waishao ni binadamu.